Kuheshimishwa na Mungu. Jumapili iliyopita nilihubiri hapa katika ibada yetu ya namba 1, na pia kuna maneno Mungu alikuwa ameyaweka ndani mwangu na alikuwa na lenga kutii sauti yake Mungu, ufanya Mungu atukuzwe. Yeyote ambaye amekuwa na roho ya kutii Mungu wetu wa mbinguni huwa anatukuzwa. Na katika mlango tuliousoma ulikuwa ni mlango wa Kutoka namba 14, na tukasoma mistari kadhaa katika mlango huo, na tukakutanika na watu ambao mmoja si mwanadamu lakini ni Mungu mwenyewe. Mtu wa pili alikuwa ni Musa, mtu wa tatu alikuwa ni Israeli, wa nne ilikuwa ni jeshi la Misri na Farao mfalme wao, na la mwisho nao ilikuwa ni bahari ya Shamu. Mungu wetu wa mbinguni alitamani kutukuzwa, na katika kutukuzwa huko akaamua mtumie Musa. Naye Musa alikuwa awe baraka kwa Israeli. Na ili Mungu ajitukuze, kuna wale waling'eng'ana na wao, kuna wale walitoa vita kwa wao, lakini Bwana alikuwa amefanya uamuzi wa kujitukuza, na si wengine, ilikuwa ni wana ama watu wa Misri. Biblia inasema kwa muda ambao Israeli walikaa pale Misri, mambo ilikuwa vyovyote vile, vita vikawa vikali, wakakosa matumaini, lakini Bwana alikuja. Walisongwa wakajipata mwisho, lakini Bwana alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Twasongwa wakati mwingine mpaka tunakosa matumaini, lakini tunapotii sauti yake Mungu, Mungu anajitukuza. Praise the Lord. Biblia ilituambia hivi, already wameruhusiwa watoke nchi ya Misri, na saa hii wamekaribia bahari ya Shamu, wakiwa wametulia mahala pale. Hili ni jeshi la Farao, wamesema hatuwezi kuwaruhusu, hatuwezi kukubali waende, watarudi. Nao kuona jeshi lile wakaogopa sana, lakini Bwana akanena na Musa na akawaambia hivi, nena na wana wa Israeli uwaambie wasiogope. Hata waleo tunaambiwa tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu aliposema hayo, Musa aliogopa akashindwa. Sasa nikisema alafu mambo yaonekana itakuwaje? Akaogopa pia yeye. Watumishi wa Mungu wenye tuko na nyinyi mahala hapa, natangaza Bwana anataka kuwatumia. Na iwapo Bwana anataka kuwatumia, sikiza sauti yake yeye anayosema na wewe. Biblia inasema hivi, alipowaambia hivi, alikuwa analia, lakini Bwana akamwambia usilie tena. Hata katika ibada hii, kama vile ilivyokuwa katika ibada yetu ya Jumapili, kuna mtu atapanguzwa machozi. Hivyo ikafika ni wakati wa Mungu kutaka kujionyesha, na Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitaka kujipatia utukufu, alimtumia Musa, kwa sababu Israeli Walimtegemea Musa, naye Musa akategemea Mungu. Na kwa sababu ya kumtegemea Mungu huko, Bwana alijitukuza. Nawe vivyo hivyo Bwana atajitukuza. Wale ambao tumekuwa na wao asubuhi, wakati mtumishi wa Mungu Sheila alikuwa anatuhubiria, maneno haya yamerudiwa na mtumishi wa Mungu Barnaba. Alikuja akahubiri maandiko ambayo ni sehemu katika maisha yangu, ni sehemu katika huduma yangu, ya kwamba Mungu kuangalia mwandishi wa Methali alimwambia nena na watu, na vile ninavyotaka unene na watu uwape maneno ya matumaini, hata nami ninaachilia maneno ya matumaini. Hii dunia yenye tuko, maisha yenye ambayo tunapitia, hakuna asiyetaka kutajirika. Ni kweli ama ni rongo? Si ndio hiyo? Hata mimi ukiniona ningali ninatamani kutajirika. Mnasikiaga nikisema naomba Mungu anipe ile gari inaitwa double cab. Na unaona niko nayo. Na pia hata vijana wangu wanajua ninataka maroon in car. Na hiyo si gari ya milioni 2, hata si gari ya milioni 3, ni kuendelea. Na Bwana akinitajirisha hiyo gari nitatembelea nayo hapa. Na sikufi haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sikufi haraka. Najitabiria miaka 120. Na nikawaambia wale tuliokuwa na wao asubuhi, ninaomba niwe na washirika ambao nitawahubiria the last message ya ile mwaka ya 120. Na nikawaambia hivi, already nimetimiza 65 years. Niko na ujumbe na jumbe za miaka 55. Mwingine atashangaa akifikiria labda Pastor Jua atainama, lakini naomba Mungu anisaidie nibaki nimesimama. Na si hayo tu, hata kama nitainama nitakuwa nikisema kama Yohana, pendaneni kwa sababu Mungu ndiye upendo. Na wewe kwa sababu pia unaamini, si hata pia Mungu akuongezee miaka 55. Na ukiona mwingine akikufa, nena kama Daudi. Zaburi ya 118, Biblia inasema namna gani? Sitakufa bali nitaishi, ili niyahubiri matendo ya nguvu ya Mungu wangu. From now mpaka miaka 55 hautakufa, kwa sababu mnamwambia Bwana, nitahubiri matendo ya nguvu ya Mungu wangu. Hivyo kama unatamani jambo lile, namuona mtu wa Mungu akituambia thawabu ya unyenyekevu. Unyenyekevu ukabadilishwa thawabu ya kumcha Bwana. Hivyo kunyenyekea na kumcha Bwana ni sawa sawa. Na katika ile lugha yetu ya Kiebrania ikawa inatuambia iwapo una unyenyekevu ndani mwako, Bwana Yesu atukuzwe. Usitamani tu baraka za rohoni, tamani baraka za mwilini. Mimi ninasema na ninaongea mahali hapa, mimi sitakage tu nibarikiwe kiroho, hata kimwili ninataka nibarikiwe, kwa sababu hata roho inabebwa na nini? Na mwili. Ambia mwenzako dadi anaongea. Sasa wengine wamebarikiwa tu na roho tu, kila wakati tu si mbaya, lakini mtu akirudi nyuma utaweza kumhurumia. Naomba isiwe hivyo.
Wacha Mungu atende tendo lenye ambalo linamletea utukufu. So neno likatuambia ya kwamba zawadi, ziite zawadi ile Mungu anapeana kwa wale watu wanamuomba na wale watu wananyenyekea. Tuliambiwa mambo matatu, na hata sasa madhabahu ingali inaachilia kwa ibada yetu ya pili mambo mangapi? Matatu. Namba moja ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili ni heshima, na namba tatu ni kuishi siku mingi kama ya mchungaji John. Atukuzwe Bwana Yesu. Na kwa sababu tunatamani, si Mungu atusaidie. Tamaa ya moyo wako itimizwe. Lolote unalokusudia Baba akutimizie katika jina la Yesu. Na wakati tumekuwa na mwalimu, naye pia akaongea kitu kingine ambacho kinaitwa kuaminika, ya kwamba yeye anayeaminika kwa mambo madogo, hata mambo makubwa ataaminiwa. Umeaminika kwa mambo madogo, hata kwa makubwa utaaminiwa. Hiyo ndiyo sauti inayotoka juu mbinguni, ya kwamba umeona mambo madogo, ngojea mambo makubwa katika jina la Yesu. Namuona naye dada wetu Kalo akiongea hapa wakati amekuwa akituongoza, na akasema ya kwamba Bwana atuondolee roho ya kubahatisha. Ukikaa na mtu ambaye ni wasiwasi, mtu ambaye ni wa kubahatisha, hata ataweza kukurudisha nyuma, sababu mmehubiri hapa, lakini mkirudiana kweli hiyo mambo itatendeka. Sasa huyo anakupeleka wapi? Si anakurudisha nyuma. Saa ingine ni pastor, Bwana anaweza, Bwana atatenda, lakini nikitoka hapo tukutanike na mai, ninamwambia ya kwamba hii mambo ninasema, wewe unaona namna gani? Ninaona kweli itafanyika. Huyo mtu anaturudisha wapi? Nyuma. Naye dada wetu Kalo akasema Bwana atuondolee roho ya kubahatisha. Kama unaaminiana nami useme amen. Maombi kama yenye ambayo tumeomba hapa, si wewe umeamini umepokea, hata mimi nimepokea. Ukikutanika na mtu ya kubahatisha, weka yeye kando, endelea mbele katika jina la Yesu. Sasa nataka tusome lile neno ambalo limo katika ule mlango wa kitabu cha Yoshua. Yoshua ni mlango wa namba 4, tunasoma mstari wa namba 17. Na tusimama wapendwa. Nataka usome na mimi pia nitasoma, ni mstari tu mmoja, mstari wa namba 14, si 17, 14. Soma pamoja nami. Neno la Mungu linasemaje? Siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Ile standard Yoshua alikuwa, Bwana akaibadilisha. Vile watu walikuwa wakimwona, Bwana akambadilisha. Vile watu walikuwa wakisema, Bwana akatoa maneno hayo, Bwana akaweka maneno mengine. Na yeye aliyesema na Yoshua anasema na mtu mahala hapo. Tunarudia pamoja. Siku ile, soma pamoja nami. Siku ile Mtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Angalia mtu mwenzako, mwambie kuheshimiwa kwako ni kwa siku nyingi, maana yale mambo Bwana anaenenda kukufanyia ni ya siku nyingi. Sasa kaa chini katika jina la Yesu. Mstari wa namba 5 wa kitabu hicho cha Mwanzo, I mean si cha Mwanzo, ni cha Methali. Kuna mambo huwa yanaja ambayo yanatutatiza na yaliitwa miiba na ikawa tutaiondoa, mambo ambayo yatasababisha tukose kufikia lenye Bwana anatuambia. Hata katika ibada hii tunaondoa miiba barabarani, tunaondoa mateso barabarani, tunaondoa majaribu barabarani. Ambia mwenzako wewe ni wa kufaulu. Unapoanzia mstari wa namba 1 mlango huo wa namba 4 wa kitabu cha Yoshua, Biblia inasema hivi: Yoshua alipokaribia na ni kuvuka mto wa Yordani, yeye Mungu ndiye aliyemwambia utavuka. Na katika kuhimishwa huku wakaanza safari. Mto ni mpana, wanashindwa watafanya nini, lakini yeye aliyekuwa na Musa atakuwa pamoja naye. Kama mtu wa Mungu, Bwana huwa anaweka jambo la kukukumbusha, aliyefanyia yule hata wewe atakufanyia. Na Biblia inasemaje? Kupitia imani, Joshua ndiye huyo ameingia katika mto, na wakati wanapotembea wakafika katikati ya bahari. Walipofika katikati ya mto, akaambia wale makuhani, simameni hapa na sanduku ya agano. Na wakati huo akawaita wazee 12 ambao walikuwa ni vichwa vya Israeli, akawaambia, na mchukue mawe, alafu mtavuka nayo ng'ambo ile, na mtakapovuka nayo ng'ambo ile mtaiweka mahali, ili watoto wale wanakuja watakapoangalia na kuuliza ni nini hii, mtawaambia yale Bwana aliyoyafanya katika mto wa Yordani. Wapendwa, dada wetu alituambia si maisha ya kubahatisha, sisi tuko na sure bet. Praise the Lord. Iwapo Bwana amesema atafanya, atafanya. Iwapo Bwana anasema atafungua milango, atafungua. Iwapo Bwana anasema atakutukuza, atakutukuza. Kabla makuhani watoke mahala pale, Biblia inasema hivi, wale makuhani Yoshua akiwa pale, walipanda mawe katikati ya mto wa Yordani, na hata yale mawe yangalipo mpaka leo. Yale Bwana anakufanyia si ya kubahatisha.